Ama kwa hakika Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa wote viongozi wa baraza, mabibi na baba, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa neema, aliyetujalia hii leo tukakusanyika hapa kwa lengo letu kuu kabisa, kuwakumbuka viongozi wetu wa baraza, wazee wetu pamoja na mashehe mbalimbali waliotangulia mbele haki. Dua hii makusudi yake imesababishwa na mwendelezo. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa imeandaa hafla kubwa ya kumpongeza Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, kwanza kwa kutimiza miaka 6 ya uongozi wake, lakini la pili iliamua kufanya hafla hiyo kumpongeza pia kwa kazi kubwa alizofanya ndani ya miaka 6. Mheshimiwa Mufti katika miaka yake 6 amefanya kazi kubwa, amefanya mambo makubwa. Kwanza kuliboresha baraza letu limekuwa bora, ameweka uongozi mzuri, uongozi madhubuti, na sasa hivi kila mmoja anatamani au anapenda awe kiongozi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, jinsi alivyoboresha na kuliimarisha baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ameweka uongozi mzuri madhubuti, wenye kujua misingi ya dini, misingi ya uongozi na ubora na uimara wa kuliendesha baraza letu. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameweza kuimarisha na kuboresha mahakama yetu kuu ya Kadhi Mkuu wa Tanzania. Hapo awali tulikuwa tu na kadhi mkuu wa Tanzania, lakini sasa hivi Mungu amejalia uimarikaji wa baraza umeboreshwa na mpaka imefikia hatua tunao kadhi wa mkoa, kadhi wa wilaya na makazi wa kata. Hii yote ni kuonesha uongozi wake jinsi ulivyokuwa imara. Lakini isitoshe, shule zetu za BAKWATA zinazomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA zimekuwa shule bora kabisa katika Uislamu, zina nafasi kubwa, zina nafasi nzuri na zimeboreka, zimefanya vizuri, yote kutokana na uongozi wake Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa ikaona ili iweze kumpa nguvu na kumpa moyo, tuandae hafla ya kumpongeza, pia tufanye yale mambo ambayo yeye mwenyewe anapenda, yeye mwenyewe anaridhia, ikiwa ni kuwapenda watoto yatima ambao leo hapa tuko nao, na Mheshimiwa Mufti baada ya hafla hii atakuwa nao chakula. Anapenda kuwaombea dua wagonjwa na kuwatembelea wagonjwa.
Sana mwenyekiti Sheikh Pembe na katibu wake Sheikh Othman Zuberi na jumuiya ya Juvikiba kwa ujumla wake kwa jambo hili ambalo Juvikiba imelifanya, kiasi kwamba sisi wengine tunafanya wivu, yale itani tungefanya sisi mkoa wa Dar es Salaam. Yaani kina Pembe wametupiga bao, na wengine pengine wanatamani ya laiti wangefanya wao, lakini nataka niseme jambo moja. Sisi wote ni watoto wa Mufti wa Tanzania kwa nafasi zetu katika ngazi zote, zikiwemo jumuiya zetu, jumuiya za vijana na jumuiya za kina mama. Jambo lolote likifanywa Na ngazi yoyote katika ngazi zetu, basi jambo hilo huwa ni la wote. Mashekhe mlioko hapa, niseme leo ni basharaf ya mwendelezo wa kufikia kilele cha Mufti Day, na leo hatutasema sana. Mimi nimejipanga kusema sana hasa siku ile ya tarehe 10.
Mimi si msemaji wa leo kwa sababu ndio mwali huwa azungumzi tena. Mwali
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
azungumza siku ile akatolewa. Kwa hiyo naona kwamba leo sawa, sio siku yangu ya kuzungumza. Niwapongeze tu labda jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa wakishirikiana na viongozi mbalimbali, viongozi wa mkoa Sheikh Alhadi, kina Muhammad Khamis kama katibu dini mwenye jambo lake, ofisi ya Mufti Sheikh Musa na wenzake walioko ofisini, na viongozi wengine, jumuiya ya kina mama, katika ubunifu waliojaribu kubuni. Hili jambo si langu mimi, mimi pia ni mgeni katika jambo hili na ni mwalikwa katika jambo hili. Kwa hiyo siwezi kuwa msemaji leo. Niwapongeze, niwashukuru na niwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu ape taufiki jambo hili lipite kwa heri. Assalamu alaikum.